Welcome y'all kwenye number one YouTube channel Gosachuma TV. As usual, today we gonna react game ya Simba dhidi ya Singida Big Star kwenye ngao ya hisani katika mtindo wa nusu fainali, nusu fainali kuelekea fainali. Jana tumeshuhudia Yanga wakitinga katika hatua ya fainali baada ya kumchapa Azam FC ambao hawa ni finalisti wa FA, lakini wameenda kucheza mechi ya nusu fainali, na hawa ambao wanafata ni mshindi wa tatu na mshindi wa nne, nao wameenda kutafutwa yule atakayeenda kucheza fainali. Na mwisho ngao ya hisani kama TFF walivyotaka imekuwa Simba anaenda kukutana na Yanga ama Yanga anaenda kukutana na Simba. Usiyempenda kaja, ama tulindie mai wetu na yeye aje tuweze kusema naye. Kwa hivi vyote tunaweza kuvipata kupitia Gosachuma TV. Nikiwa kama natoa maoni, usiniite mchambuzi sana, na haya ni maoni katika highlight ambayo nakwenda kuitazama, kwa sababu huku nakuwa juu kwa juu sana, siwezi kutazama muda wote. Marekani ndiko ambako unaipata hii Gosachuma TV moja kwa moja. Kwa hiyo itakuwa ni nzuri zaidi tukishirikiana. Kwa hiyo what you supposed to do right now, just subscribe and then comment, like, share, whatever you want to do, just give support to the YouTube channel. Just give support to my YouTube channel and then we're gonna make it happen together. So let's get it on. Azam TV ndio kwa hisani kubwa ya highlight ambayo nakwenda kuitazama, na itakuwa ni nzuri zaidi tukitoa maoni mawili matatu ya hapa na pale. Ngoma iliisha 0-0, Simba akishinda kwa matokeo ya mikwaju ya penalty ama changamoto za mikwaju ya penalty. Dakika 90 ilikuwaje? Tunaenda kutazama highlight zilivyokuwa, alafu tutasimuliana pia. Naitwa President wa Mashabiki.
Katika viunga vya jiji la Tanga, lakini uwanja wa CCM Mkwakwani bado ni mchana kweupe. Uwanjani kwa ajili ya dakika 90 nzito, dakika 90 kubwa, timu zote mbili zikitoka na kuingia, timu zote mbili zikitoka
Pamoja na yote, uwanja wa Mkwakwani pamoja na Karia kupeleka mashindano haya mkoani kwake jijini Tanga. Okay, na mwenyekiti wa bodi pia nadhani anatoka katika mkoa wa Tanga, lakini sidhani kama wametenda haki moja, uwanja mdogo, sijajua hiyo fainali itakuwaje. Lakini pili, kabla sijaja kusimulia mambo ya uwanja na vitu namna hiyo pale baadaye mwishoni, baada ya kutazama his highlight, naona kuna giza, yani bado taa sio za kutosha, bado naona inatengeneza vivuli zaidi ya vitatu vinne. Kwa hiyo hata watu wakipita hapo unaona vivuli vingi zaidi, kwa sababu tu ni setup ya taa haijakaa sawa. Sijajua kama wamelifuatilia hili ama wanalijua hili ama wachezaji inawezekana wajalalamika kwa sababu wanaona mwanga, ila kuna wakati hivi vivuli vinakuzingua. Kuna wakati hata mpira unaweza usiuone kwa sababu una vivuli pembe nne, yani una kivuli nyuma, mbele, pembeni, pembeni. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu akija na kivuli chake anaweza akakuziba moja kwa moja. Kwa hiyo introduction tu wanavyoingia hivi, setup ya taa kama amefanya Gosachuma.
na kuingia uwanjani 7 ya NBC Premier League. Leo hii wanakuja kuwakabili wekundu wa Msimbazi Simba. Waamuzi wa mchezo leo Amina Kiando kutoka Morogoro ndio mwamuzi wa kati, akiwa
Yeah. Amina Kiando, nasikia lawama nyingi sana zimeenda kwa refa Amina Kiando kwenye full game. Hapa tunaangalia highlight tu, lakini nikipitia katika page tofauti tofauti za kina George Campista kule Instagram utaona picha zinazotembea zaidi za Amina Kiando wakiwa wanasema ameshindwa kuchezesha game na maamuzi yake sio kwa upande wa Simba tu kuipendelea, lakini kuna wakati alikuwa anashindwa kufanya maamuzi hata Simba wakitendewa na wachezaji wa Singida Fountain Gate. So kwa hiyo ni refa ambaye ameenda kutupiwa lawama kwamba hana uzoefu, ameharibu mechi na vitu kama hivyo. Let's get it on.
wanasaidiwa na Mohamed Mkono kutoka Tanga na Glory Tesha kutoka Dar es Salaam. Simba wakianza na kikosi
Ali Salim kama kawaida wakimsubiri Manula apone, lakini Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, hii ni kama kawaida yao.
Che Fondoh Malone huyu amechukua nafasi ya Babu Onyango na ameingia pale. Enoki Inonga kama kawaida. Sadio Kanouté na Mzamiru Ntibazonkiza, hawa wote ni timu sawa. Essomba Onana nadhani atakuwa amechukua nafasi ya Essomba Onana amechukua nafasi ya Phiri wakati huo anacheza cheza, lakini Sako wakati mwingine, Okra alikuwa anaingia anatoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mpya. Dennis Kibu kama kawaida, Drogba na John Baleke unayetoka alivyoingia dirisha dogo, basi anakuwa na kitimua kweli kweli. Kwa hiyo timu nzima ambayo imeanza kwenye mechi hii ni ile ile kasoro wachezaji wawili, Essomba Onana pamoja na Che Fondoh Malone. Sasa wameogopa ku introduce wachezaji wapya, I don't know, kwa sababu ni mechi ngumu. So Robertinho Oliveira ameona aanze na wale ambao anawajua, kaziba tu nafasi za wale watu ambao wameondoka, nadhani na Phiri kama ambavyo mmesikia, Phiri ilikuwa kidogo vuta shati ni kuvute mpaka mtu amemcrop kwenye picha ya rais. Sijasema ndo maana.
Ambacho hakina tofauti kubwa dhidi ya Power Dynamos katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ngoja tuone production ya viwango vya juu.
Niangalie hii Singida.
Ngoja tuone kikosi ambacho hakina tofauti kubwa dhidi ya Power Dynamos katika uwanja
Let's see. Okay. Beno Kakolanya katoka Simba, Kevin Kijilo KMC, Gadiel Michael wa Simba, Mangalo alikuwepo hapo hapo, Bienes Kano alikuwepo hapo hapo, Yusuf Kagoma alikuwepo, Duke Abuya usajili mpya, Morris Chuku usajili mpya, France Kazadi alikuwepo, Maruf Shakei usajili mpya na Dickson Ambundo usajili mpya. So tumeangalia hawa wameingiza watu wapya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wamecheza wachezaji 7 wapya. Sijaona ndugu yangu Bruno Barroso naye nadhani bado hajarejea nchini, lakini wengine sijaonaona. So ni kikosi kipya, maanake hapo ungemuona zamani Anko Kaseke, Mwaisa Mtumbali, lakini naye hakuwepo hapo. So hii ndo lineup ya Singida Big Star au Singida Fountain Gate. Wenyewe bado wanaita Singida Big Star kwa sababu bado hawaja change kwenye Singida Fountain Gate.
wa Benjamin
Wako katika majaribishano.
Mkapa. Ngoja tuone production ya viwango vya juu kutokea Azam Media Limited. Hii ni CCM
Si mtu mmoja akiwa na vivuli, kama utaangalia vizuri, mtu mmoja na vivuli 1, 2, 3, 4. So setup ya taa kwa haijawa. Alafu katikati ndo kama hakuna mwanga, mwanga uko pembeni na pembeni na pembeni, taa zimeshindwa kupiga kiasi kikubwa katikati, that's why. Kwa hiyo bado kuna kagiza fulani hivi hapo.
Mkwakwani na jiji ni la Tanga na mchezo ni wa Ngao ya Jamii. Kibu Dennis Prosper jaribu kuchanja mbuga, anawekwa chini tena, anafanikiwa mbele ya Mohamed Hussein, lakini anakaa imara tena, bado hatari haijaondoka katika lango la Simba.
Kibudenga.
Weka cross moja ndani huko, nafasi tena nyingine. Oh! Mwamuzi anasemaje?
Ile ni foul ama ni offside?
Mwamuzi anasema weka mpira hapo, uelekeza katika lango la Singida Big Stars.
Hii sehemu sikuiona dakika hizi, nilikuwa bado sijakaa.
Yuko chini Ali Salim Katoro. Walikwisha inua furaha ilipolala,
Oh, that's offside. Clear offside. Kasimama mbele kama imamu wa msikiti na akaenda kamgonga goalkeeper. It means kauingilia mchezo. So watu wanaosema kwamba Amina kwenye hili limemshinda, kwenye hili goli Amina lijamshinda hata kidogo.
aling'ang'ana
This is still offside mpaka mpira winga, I don't know, beki anamwaga maji, bado Kazadi alikuwa offside na kaenda kamgonga kipa.
akafanikiwa kucheza mpira ule pale, ni offside kwa uamuzi wa mwamuzi msaidizi namba 2 alikuwa katika eneo la kuotea Francis Kazadi Kasengu, wakati wa cross inapigwa akanyanyua kibendera kuashiria kwamba amecheza pasi mraba ile na imefika kwa Mohamed Hussein.
So hiyo imeweka. So that is the offside. Very clear offside. So mpaka hii sio mbele.
Imewekwa moja ndefu akitafutwa Saido Ntibazonkiza, weka mpira moja mzuri ndani huku. Wow! Offside. Willy Essomba Onana. Baleke Onana wameonana. Wow. Umechezwa kwa mkono mpira ule na ni free kick. Kapombe.
Onana anakuwa na vitu vingi kwa wakati mmoja.
Willy Onana, goal kick.
Weka. Natamani sana
Kwa pasi moja ndani huku, lakini anakataa, bado ipo kwa Kibu Dennis, imeishia kwenye mikono ya Beno David Kakolanya.
huyu
Haya, nafasi ile kwa Marouf Tchakei, unakwenda nje ule mpira, lakini Marouf Tchakei aliona nafasi nzuri ya kuweka ule mpira katika nyavu, hesabu zikaenda
weka. Inaenda moja kwa moja. Kuna wakati kama beki za Simba zinakuwa zinafanya makosa fulani ya aina moja ambayo kama nikiangalia kosa hili lililotokea hapa ndo likasababisha lile goli ambalo lilikuwa ni offside, na hata hii Kazadi alikuwa offside, ila yule mchezaji angeamua kupiga moja kwa moja vizuri golini bado lingekuwa goli. Kwa hiyo kwa Shabalala kule nadhani yuko na Shefundo, kuna wakati kama wanategeana hivi. Kwa hiyo umeangalia scenario za mbili za hatari zimetokea upande ule na wameshindwa kuwazuia. So ni mistake tu na umakini wa wachezaji wa Singida Big Stars.
tofauti na matokeo, lakini wanakaa imara tena. Shefundo Malone bado
Inaenda tena kule kule, inapita kule kule kwa Shefundo Malone na Shabalala.
imewekwa pasi nyingine nzuri kwa Dickson Ambundo, mpira moja ndani huko unamtoka mlinda mlango, lakini anakaa na kuondosha Henock Inonga, haijaondoka hatari.
Na huyu kipa huyu
Kevin Kijiri, mpira wake unakwenda nje, na hii ikifanya Amina Kyando hapo hatari.
sasa hapa Salimu
Kevin Kijiri, mpira wake unakwenda,
mpira umemtokaje hapa Salim? So naye vikosi vya chini chini hivi vinamshinda hivi.
imewekwa pasi nyingine nzuri kwa Dickson Ambundo, mpira moja ndani huko unamtoka mlinda mlango, lakini anakaa na kuondosha Henock
Nadhani kuna goli ashawahi kufungwa huyu Ali Salim, kuna goli ashawahi kufungwa sijui na Namungo kama sikosei au na Azam. Ni mpira unakuja, yani anatoka bila timing, I don't know, au anatoka hana uhakika wa kusema naenda kuicheza cross, so anajikuta mpira umemgonga alafu anautemea karibu. Kama hapa kungekuwa kuna striker mwenye uchu, basi hii watu wanarudishia wavuni, tunaanza kutia lawama, kipa gani? That is the mistake.
Inonga, haijaondoka hatari. Kevin Kijiri, mpira wake unakwenda nje, na hii ikifanya Amina Kyando apulize kipenga cha kumaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo huu mtamu, mchezo mzuri ya Sudan.
Naona anamlalamikia sana pia.
Fabrice Ngoma.
Kwa hiyo katoka Kanute kaingia
Kipindi cha pili kikianza na mabadiliko hayo ambayo yamefanywa na wekundu wa Msimbazi Simba, kuona kwamba wanafanya tofauti na waliofanya kipindi cha kwanza.
bado kwa Shabalala watu wamepita sana.
Marouf Tchakei, pasi ya kisigino, weka mpira moja mzuri ndani, ulikuwa unakwenda nje. Pasi ya mguu wa kushoto imefika kwa Saido, imewekwa upande wa pili alipokuwa Kibu Dennis, foul na kadi ya njano inatoka, akionyeshwa Dickson Ambundo kadi ya njano.
Asante Kibudenga.
Hii ni kadi ya kwanza ya kipindi cha pili, anatulizwa na wachezaji wenzake. Kadi ya njano anaonyeshwa na kadi ya njano anaonyeshwa tena Beno Kakolanya,
Na refa hakika wanapata tabu sana.
akiandaliwa kwa ajili ya kuingia Moses Phiri General. Watu wana muda mrefu, anakwenda nje Kibu Dennis Prosper, nafasi yake ikichukuliwa na Moses Phiri General. Kwa mpira mzuri ndani huko, nafasi unakwenda nje Moses Phiri General, lakini hesabu zake zikakataa na mpira ukaenda nje. Shambulio zuri ambalo Simba wanafanya kutumia mpira wa kutenga. Luis Jose Miquissone akipewa maelekezo ya mwisho kabla ya kuingia uwanjani akiwa kwenye touchline na Robertinho. Hao ni viongozi
Kwenye highlight tu walizotengeneza kwa haraka haraka, huoni highlight nyingi sana za Simba kuelekea kwa Singida Big Stars, zile kosa kosa za hatari sana ambazo unasema Beno Kakolanya kaokoa sana, hakuna zaidi ambayo umeiona Beno Kakolanya kadaka shuti la Drogba Didier Kibudenga. So hiyo ndo hatari pekee ambayo imeelekea langoni kwa Singida Big Stars, ambao unasema yani kipa kaucheza kwa Musa, na ile ya kichwa ambayo ameipiga Onana kama sikosea, au Baleke ya kipindi cha kwanza, lakini yote ukiangalia hakuna ile mashamshamu ya kusema sasa highlight zote ziko upande wa Singida Big Stars. So kulikusa ubunifu pale mbele wa kusema tunatengeneza mashambulizi after mashambulizi, mashambulizi after mashambulizi, yalikuwa machache sana kwa highlight ambazo zimetengenezwa na Azam.
mbalimbali akiwemo pia Imani Kajula, Fabrice Luamba Ngoma.
Imenyunyizwa na imefika kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, aweka ndani, captain anaunyaka Beno David Kakolanya. Watu wanashika vichwa, kila mmoja anashika kiungo chake.
That's another one.
Big Stars wanasema muda. Yasin Saidi ameutenga mrefu mpaka alipokuwa John Raphael Bocco, ametengwa tena. Saido
Ya beki.
imerudi, Fabrice Ngoma tena, Shomari Boko, Saidi Niba Zonkiza umeishia katika mikono miwili tena ya Beno David Kakolanya.
Ya hizi ndo zilikuwa highlight dakika za mwisho sana.
Naam, imeshindikana,
Naona anataka kumpiga
imeshindikana katika dakika 90. Imeshindikana katika dakika 90. Wachezaji wa Singida Big Stars wanamzonga mwamuzi dakika 90 zikikamilika, Simba bila Singida.
Sawa. Hizo ni highlight za dakika 90 ambapo mwisho wa siku ilienda kuamuliwa kwa matuta na matuta, Simba akashinda kwa matuta 4 dhidi ya 2, ambapo tuliona viungo wakabaji wa Singida Big Stars. Kama ulitazama au mimi nikupe hiyo taarifa ya kwamba viungo wakabaji walikosa akiwemo Kagoma pamoja na Azizi Andambwile Mwambalasu wenyewe walikosa penalti zao, lakini huku Ufiri akaweka, Saido akaweka, so zimepigwa penalti nzuri tu ambazo wamefunga, lakini kipa Salim Ali yeye amecheza penalti moja ya ndugu yetu Mwambalasu, lakini penalti ya Kagoma basi alienda kutungua popo katika uwanja wa Mkwakwani. Kwa hiyo mpaka sasa maoni yangu tu, Simba pamoja na kukaa Uturuki bila ya Chama, wanakosa ubunifu katika sehemu ya mwisho, wanakosa force sehemu ya mwisho, wakati mwingine inahitajika individual skills. So na pia wamekosa mtu ambaye anaweza kawa na individual skills kama Chama. So kwa siku ya leo unaweza ukasema kabisa pengo la Chama limeonekana kutokana na kukosa ubunifu katika final third ya kuweza kutengeneza nafasi nyingi za kufunga ambazo unaweza ukatengeneza mpira hauwezi kuisha magoli 7, 8, 9, 10 kwenye mechi kubwa kama hii. Itaisha magoli 2, 1, 2, 3, lakini zinaweza zikatengenezwa nafasi 6, 7, 8 ambazo unaweza ukatengeneza goli 1 au 2 siku zote. Hata Yanga jana anasema angekuwepo Mayele, Mayele hajawahi kufunga goli 8, Mayele hajawahi kufunga goli 7, Mayele hajawahi kufunga hat-trick zaidi ya 3 kwenye mechi. So hata angekuwepo Mayele jana mechi na Azam bado ingeisha 1-0, 2-0, 3-0. Isingezidi zaidi ya hapo, kwa sababu Mayele hana uwezo wa kufunga goli 4. Zaidi ya kumfunga Zalani goli 4, hakuna timu nyingine yoyote. Kacheza mpaka na Mbao kafunga goli 1, Polisi, EF, sijui nani anafunga goli 1, 2, zimeisha. Hat-trick kaifunga Ruvu Shooting 2, sijui na timu gani nyingine ambayo amefunga hat-trick, lakini hana hat-trick 3 au 4 kwenye ligi kuu ya Premier. So mpira ndivyo ulivyo, unavyoisha kwa goli 1, 2, 3, ukilala sana utapigwa 4. Hizi 5, 6, 8 zinatokea mara chache sana kufungana, lakini wenyewe kwa wenyewe ni mara chache sana kufungana hizo goli mpaka 8, 6. Kwa hiyo zinakuaga historia pia. So Simba tu wamekosa ubunifu katika sehemu ya mwisho ya umaliziaji. Nimetoa maoni, sijachambua kwa sababu mimi sio mchambuzi. Tukutane tena Jumapili baada ya mechi ya Simba dhidi ya Yanga, nitakuja na reaction nyingine, lakini kesho kesho kutwa tutafanya music reaction hapa hapa kwenye Gosachuma TV. Muhimu, subscribe, comment, like, share. Let's get it on.